Mchungaji John na Sara Pallangyo ni miongoni mwa wajumbe waliohudhuria katika semina ya CPCT ambayo inasemekana ni semina kubwa ya kwanza kufanyika katika wilaya hii ya Kigamboni, ambayo imeandaliwa na watumishi wa Mungu kutoka hapa Kigamboni, lakini wahudumu wakitoka nchini Nigeria. Licha ya kwamba ni mahudhura ama wajumbe wa kongamano hili, lakini pia wanayo huduma ya uimbaji, na hapa wamezungumza na Jibu News TV na kufafanua yale ambayo wameyazungumza na malengo yao katika huduma hii ambayo wanatamani kufika mbali zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Pastor John, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nipo hapa Kigamboni. Na leo nimepata nafasi ya kuhudhuria kwenye semina hii. Kwa kweli yapo mambo mengi ambayo nimejifunza na yamenijenga na yataendelea kunijenga katika maisha yangu. Naimba nyimbo za Injili na huduma hii kiukweli imetoka ndani ya moyo wangu kutokana na kile ambacho kilikuwa kinavuviwa ndani ya moyo kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu anaendelea kunitumia. Siwezi kusema kwamba ananitumia vizuri, na ndio mpaka leo niko hapa kutokana na kufanya huduma ya Mungu. Albamu yangu ina nyimbo sita, ambayo imebeba jina la Yesu Komando. Sijazindua chochote kile kutokana na mfumo bado hujakaa vizuri. Nini matarajio yako sasa? Matarajio yangu ni huduma kusonga mbele, lakini nipate support ya kunishika na mimi tutaendelea kufanya kazi vizuri. Mimi kwanza ni wataarifu watazamaji wa New TV kwamba wafuatilie kwenye media hii ili waweze kusikiliza kile ambacho nilichokiongea hapa kupitia nyimbo zangu hizi, ili waweze kuona yale ambayo Mungu anaendelea kunifanyia kupitia huduma yangu ya uimbaji.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimetoa albamu yangu moja. Kwa kweli matarajio yangu sasa natamani kutoa audio albamu nyingine, kwa sababu nilishawahi kutoa tayari moja. Natamani nitoe nyingine ambayo nitaifanya katika mfumo wa video sasa, kwa sababu ile niliyotoa iko katika audio tu, na mpaka sasa iko watu tayari wanasikiliza. Nilitamani nifanye iwe video au nitoe albamu nyingine.
Pengine sasa nini wito wako kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania?
Wito wangu ni kumtumikia Mungu tu, sina cha zaidi. Katika wito nilioitiwa mimi ni kumtumikia Mungu. Katika madhabahu ninayoitumikia, natamani niendelee kumtumikia Mungu katika madhabahu yoyote nitakayoitwa kwenda kufanya huduma hapa na pale, kama ni ndani ya nchi, kama ni nje ya nchi, nitakapopata kibali popote, wito wangu ni kumtumikia Mungu tu, sina zaidi. Na siendi kipesa zaidi, zaidi ni kumtumikia Mungu ili nyimbo zangu zikaweza kufikia Watanzania wote ndani ya nchi na nje ya nchi. Popote pale nitangaze Injili kwa kutumia